Hello, hello, good evening. How are you guys? Natumai mko wazima wa moyo na hata wa roho. Yes, hapa kwetu ni masaa 8 past. Yes, na tunashukuru Mungu kwa kutupa tena siku hii ya leo. So now, hey, leo ni OCS mwenye na yeye hanaga nini, hanaga katasi. Eh? Maringo, kiburi, lakini hiyo kiburi itaishia ukingoni leo leo. Huyo kwanza mwenye alishikwa na Senior David akawika kama kuku. Oh, Senior David, let us talk, let us talk. Hiyo kiburi yake nimeona pale hivyo, nimeona the title Senior David ameandika, yani kiburi yake ilifanya wamuogope. But I believe at the end of everything ataenda ku bow down, ataenda kusema everything. Manake leo ataona mwenye walikuwa anawekelea, mwenye wamekuwa wakiwinda ndio wamumalize. So now he's going to see the fire, the fire without smoke. Eh? Yani mpaka anaambiwa kuja, kuja hapa nini, hapa police station kwa ofisi yako. Unawezaje ukakuwa na ofisi alafu hauko kwa ofisi tena unaacha mtu? By the way, ule mtu kwa kweli nani, Officer Dennis alisema anakaa drug dealer. Eh? I think hawa ni wale magoons ambao wanawatumia, wale mababoons ambaye anatumia waende wakafanye magaidi huko nje wakaue watu. Hata labda wale ndio walikuwa wamemvamia DCI Fred. Eh? Because these people cannot continue like this. And I am so thankful now for nani anaitwa nani, IPOA Dennis. I am so thankful that everything is working together. And I truly pray for him. Aendelee kufanya kazi yake vile tu anafanya, because things are going to come together and things are going to get justice. Either things ambazo hazina uhai na ile pia iko na uhai, na wenye walinyanyaswa watapata uhai katika jina la Yesu. And the things nimekuja kurealize ama kuona, yani kwa maoni yangu, I think hata ile station si station, ni rangi tu imepakwa ikakaa kama nini police station. Eh? But it's not a police station. Yani ni mahali walitengeneza na OCPD ndio waweze kufanya ugaidi na kuweza kunyanyasa watu, yani kusema tunawaleta pale, tumewashika, tunaweka kwa cell. Hiyo hata haikai kama cell. Inakaa tu just like kikitu tu kilitengenezwa. And I really don't understand how they have operated the place for 2 good years. Is it 2 years or 1 year? Eh? How they have operated the place for 2 good years, wherever, 1 year. And hakuna mtu ameweza kuwakamata. Hakuna mtu ameweza kujua yale masaibu watu wanapitia kwa mikono ya watu ambao wanafaa kuprotect watu. Na hata ukimusikiza hata huyu OCS, pia yeye ako na zero intelligence. Ako tu na hawa tu mabonoko wake, wanabonokore wote huko ndani. Yaani ukisikia mpaka vile Kibeti alikuwa anaongea, anaongea kama village boy ambaye hajaenda shule, ambaye hata kuingia kwa ile ofisi hata sijui aliingiaje. The same thing with nani huyu officer nani, huyu OCS. The way he's talking, hana hata zero experience. Yani mpaka anaongea yani vile tu anataka, badala akuwe na ile calmness, akuwe mtu ambaye ako collected, but he is not. He is not even somewhere close to someone who is educated. And we all know alikuwa daktari na ni daktari bonoko. Alikuwa hajaenda shule, alitoka direct from Osha akakuja Nairobi na akachapisha makaratasi za kukua daktari. Imagine una operate mpaka nini mili ya watu, and like ni mili ya watu una operate. But you know these people ambao wanatoa hizi makidney na wanafanya kila kitu hiyo kutoa viungo vya mwili. Mliona hata wale warefu kule nini, wale warefu wa Bravo wameenda shule wapi? Yani they know mahali tu wanatoa hiyo kidney, hiyo ni vitu kama tu hizo. Even I pity watu ambao wanaendaka kuwekewa haki. Na wasikilia huruma watu ambao huwa wanaenda kuwekewa hizo kidney, maanake ni yani zinatolewa mahali chafu, zinatolewa na watu wachafu, hakuna hygienic in that area and everything is just pathetic. Eh? And now Tuko na mtu kama huu. And one thing also, yani we have to demand hata Dollo apewe justice yake. Aliwekwa kwa cell, akalala huko I think 4 days, hana makosa alifanya, akawaste time yake, akanini, aka mpaka nduthi yake ndio hiyo ikachukuliwa ndio aweze kufanyiwa justice. So hata Dollo apewe justice yake na Elvis apewe justice yake. Walilalishwa kwa sero bila makosa yoyote. Elvis ndio huyo 60,000. Huyo naye ni Dollo aliitishwa, it was 40,000. Eh? Kwa sababu ya magaidi walipe mpaka hizo vitu zote. So now ako kwake anaenjoy na bibi yake. Na pesa ya damu. May hizo vitu siwaangusha hata hiyo nyumba. Mungu arushe moto hiyo nyumba ichomeke katika jina la Yesu. Justice ipatikane mpaka kwa watu ambao wako makaburini. Kwa sababu mtu kama huyu now he's enjoying na his wife. Mpaka anapeana order. Huyu ni mtu wa maorder. Eh? Ni mtu wa maorder, like mtu akikuja hapo usimwambie tuko hapo. I love and I salute IPOA Dennis. You are doing great job. You are doing wonderful job. You are a no nonsense IPOA Dennis. You are a no nonsense. Even the way you talk with him, you don't tolerate. You don't like kumpemberesa. You just tell him the way it is, you know? And I love the way you see things. You speak the way you see things. I love that. That is a person I can even recommend for the whole world. Akuwe president. Wacha tusimsifu sana manake hatujamuona for more than 1 month. But I believe God is going to use him to do this work. So, yani tunaomba tu, yani Mungu asaidie, yani kila kitu iende salama. Lakini mtu kama huyu ambaye vile yani hiyo nini, hiyo title vile Senior David ameandika hapo hivyo, yani ile connection yake juu huwa wanajigamba how many, yani wako na connection, wako na connection. And already ninajua wakati alisikia umetoka kwa IPOA unaitwa Dennis nini na nini, labda alipiga huko kwa IPOA hiyo hiyo hiyo, kwa sababu pia huko wako na connection. Akauliza huyu Dennis ni nani, tumfanyie nini? But we cover Dennis with the blood of Jesus and Sally with the blood of Jesus. Madam Sally, we cover you with the blood of Jesus, and we cover Dennis with the blood of Jesus. And I love, I love, I love, I love. This Dennis have so many inaitwa facilities. Eh? Sijui tutasema, yani he has so many facilities. Huyu ni alisema yeye ni comedian, alisema yeye ana edit movie, alisema yeye tena nimesikia ni lawyer. Hey, Jesus! Hey! Ni lawyer. Yani ako full package. Tena alikuwa taxi driver. Hata si taxi driver, alikuwa na own company ya taxi driver. Hey, Akinyi ulipoteza bwana. Akinyi. Eh? Obiro goi. Obiro kanye. Abiro. I wish I knew that language. I was going to talk to Akinyi. Yani ulipoteza mzee ako na full package. Mzee ni lawyer. Mzee anajua biashara. Mzee ako cute. Ehe, mzee. Mzee baka ako na ako nini, ni lawyer, ni IPOA, ni officer, ni investigation, amesomea criminology, ni editing wa movie. Yani mungekuwa na yeye mutafanya movies, mutafanya comedian. Akinyi, I know where you are, you are regretting because this man now kila mtu anasema Dennis. Alafu he's a no nonsense man. I just love that. I love that. Mi kwanza napenda tough men, tough men, crazy men. Ehe, mtu ambaye anaongea vile iko, si vile haiko, ati anapembere sana hapo hivyo. Mliona mpaka vile aliambia ule mtu ako pale kwa ofisi ya nani, ya huyu criminal huyu OCS. Alimwambia wewe unakaa kama drug dealer. Unakaa mtu kama mtu wa mabangi wewe. Wewe ndio hata unatuma. Yaani alimwambia vile iko. Haendi around the corner. He doesn't go around the bush. He just say it the way it is. Officer, tunasema ubarikiwe na uendelee kufanya hiyo kazi vile unaiendesha, uendeshe hivyo. Na mtu asikuhonge. Na katika jina la Yesu ufunikiwe na damu ya Yesu. We want to see more of you in Jesus name.
Amen and amen, amen. They will deliver, they will deliver, they will